Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sema H Baba bwana naye anazingua. Aka ka upepo ka nitatoa dukuduku langu haka. Kumbe bado hadi sasa hivi anasema nitazungumza.
Hajatoa bado mpaka sasa hivi anasema
Sasa alizungumza karibia saa nzima akaposti kwenye YouTube yake. Kwa mimi nataka jamani usawa uwepo kwa wasanii.
bado sasa hapo alikuwa hajazungumza.
Tena bado tena anasema na dukuduku lake tena.
Zungumza kwa na hapo kaamua kutaja tarehe ambayo wasanii Harmonize atakuwa na tukio lake, Mondi atakuwa na tukio lake, na hivi anakuambia anakuja kutoa tamko.
Siku hiyo hiyo ndio nitatoa tamko langu.
Hata jamani, huyu mwamba labda anataka tu anataka atengeneze, aendelee kutengeneza, naweza kusema kwamba kuna kabeef ka chini chini kati ya Harmonize na huyu mwamba, lakini tu ndio hivyo wanaamua kupotezea potezea. Lakini babu hawezi hata kumuelewa, yani kumwotea njia zake huyu jamani, kazi mno. Mara hivi, mara huku, mara kule, yani haeleweki. Tali mno.
Sasa H Baba anasema mimi H Baba nitatoa dukuduku langu la moyoni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, sibakishi hata punje.
Naongea yote.
Weka clean hilo.
Sawa.
Sauti ya mnyonge, sauti ya mtoto wa kimaskini itaongea. Niite maskini jeuri, mtoto wa Mwanza, nitaunguruma tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nitaongea kila kitu, siachi ng'o mpaka kinachoendelea kuhusu yanayoendelea. Nitaongea ili niwe huru. Naona mikwalo imekuwa ni kibao. Kukicha H Baba, H Baba. Mmenisahau eh? Siogopi mtu, namuogopa Allah pekee. Mnanionea kwa kuwa natokea Mwanza. Nitaongea. H Baba
Hata mtu mkubwa hivi analalamika anaonewa.
eti mnanionea kwa kuwa natokea Mwanza.
Ya Mwanza. Nyie wa Dar es Salaam najidai.
Sasa wewe bora hata Mwanza jijini hapo ndugu yangu. Je, Harmonize
Mtwara kule.
ndani ndani Chitoholi
Chitoholi. Afu Mwanza, afu mtoto, afu mjini kabisa nini, afu unaanza kulalamika nini?
jijini kabisa katikati.
Mwanza.
Anasema mnanionea kwa kuwa natokea Mwanza. Nitaongea kila kitu na waandishi wa habari. Nitawaelekeza nitakuwa wapi. Anasema mjinga kwenda sio kurudi. Mimi ndo H Baba. Anasema wapi naelekea mtafahamu. Kule nimetoka mtafahamu tu. Anasema sio mnaniongelea wakati muhusika nipo. Kukicha vijembe, wasukuma na vijembe wapi na wapi. Hapana, ukweli na uwazi. Kwamba hapa nitawapa ukweli na uwazi, mtajijua wenyewe huko. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 dukuduku nalitoa. Alafu akaenda akasema pia
La moyoni.
Kuna watu wawili tofauti lazima mjue. Kuna H Baba na Hamisi. Sasa mnaongeaga na H Baba ama mnaongea na Hamisi? Naona kama yani mnajipa tabu sana. Wewe kama una shida na mimi H Baba, nishasema nitazungumza tu na mambo yangu nitazungumza, kwani haraka iko wapi? Bana, tuko pamoja sana. Mimi nawapenda sana ndugu zangu. Muhao halo.
Kama Ustaz Juma namsoma. Ufanye na hela. Sasa ndio sasa hivi. Wewe Mwambino wewe.
msanii namba 1.
Msanii namba moja eti asiri kajifanya eti gidi. Eti gidi gidi. Unaweka mabendera ya watu. Ningemuona jamaa. Sikiza si kwa jamaa wangu. Ustaz Juma anamsoma.
Kule kwake hapo.
Hamna siku hizi yani hata kupost yani, siku hizi changamoto sana yani. Kwa nishamuelewa mwamba yani. Eti msanii namba moja. Una hela wewe? Vicheni vyenyewe hivyo. Tingishia cheni, eti mimi ya cheni na saa. Jamaa anaongea sana, jamaa anaongea sana. Kwa hiyo manake una kodi machawa, waje wanitafute mimi. Hautaweza. Kwa hiyo Chibaba anakuambia ataongea tarehe 4 mwezi wa 3, tarehe 4 mwezi wa 3 ana jambo lake na yeye. Manake anampoteza Diamond ipi yake, anampoteza Harmonize pia. Kwa hiyo au anataka kuongea tarehe 4 ili watu wamuone Harmonize mbaya kwenye show yake wasiingie. Si ni unyama unyama tu yani.
Ni mwanangu.
Unajua dunia hii mtu asifa kwamba acha tarehe 4 ndio uongee, ukuta kashapewa pesa. Unajua kuna Kuna voice zile ambazo Juma Lokole zile za ndani, Juma Lokole alimpigia H Baba kumbe anamrekodi. Unajua Juma Lokole ni mbea, kwa hiyo akaona akamwambia wewe mimi niko nimeshafuta kila kitu, nataka nimfollow pale Simba.
Akawa anamuomba amuombee kazi.
Sasa ni mfollow tu Simba peke yake. Mara si ni wewe niombe tu kazi, mimi fanye tu. Jamaa akasema kumbe mshikaji, kumbe kweli kuna njaa zinakuwa zinasumbua wakati mwingine. Kwa mwamba anaomba naye kazi kwa bosi. Mondi.
Na Diamond akasema kwamba inabidi sasa tumchukue tumweke kwenye Wasafi Bet kwanza.
Moja kwa moja kwa maana yake sasa hivi anakula dili muda si mrefu.
Na H Baba akasema kwamba nina vitu vingi sana vya kuzungumza na Simba.
Okay? Kwa maana yake unaona ni mwamba fulani ambao unaona kwa alikuwa hapati riziki, kwa anaamua kubadilisha mfumo, anaamua kubadilisha pia eneo la kazi. Acha nirudi huku naweza nikapata chochote hata kwa mwezi.
Sasa mtu akishasema na vitu sana vya kuzungumza na Simba, manake sana vitu vya Harmonize.
Siri. Ana siri za Harmonize, anakuambia unajua bana kule wanakuongeaga hivi. Lakini pia unakuwa mnafiki. Na wewe kipindi unaniongea wewe ulikuwa unachangia nini? Kipindi ndio unaongea ulikuwa unachangia nini? Unajua mimi pale nilikuwa nawacheki tu. Nilikuwa nawacheki nilikuwa nafunga funga tu naongea na simu, lakini walikuwa wanakuongea sana. Ikawaje? Ndio wale wale. Nani? Onesimo, piga makofi huyu kwanza. Onesimo bodyguard wa Mondi. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, mshikaji inaonekana pia kwa na vitu vingi. Kwa hiyo sometimes pia ni kuja kuharibiana. Anaweza akamharibia Harmonize hata kwenye show yake kama ataongea vitu vingi sana.
Anasema pia hivyo.
Ba, H, ba, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza, unene na leso kumageke. Kwa hiyo mageke. Unene na leso kumageke. Sasa tunabishana nini bwana? Nasikia watu mnabishana bishana, mnabishana bishana, mnabishana nini? Kuna mtu anamjua H Baba vizuri?
Mnabishana bishana, kuna mtu anamjua H Baba vizuri. Acheni hizo, acheni shobo.
Anasema tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 dukuduku langu natapika nyongo.
Nalitoa lote. Kwa mkee mkawa kula mashabiki zake popote mlipo duniani. Tarehe 4 anatoa kitu. Haya bana. Tunasubiri sisi, kazi yetu ni kusikiliza utaongea nini, utafanya nini. Hicho tu ndo tunakifahamu na tunasubiri kwa hamu tuweze kukiona pia. Mambo ni moto, asikwambie mtu.
Sawa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Bonyeza na yenyewe hapo, utakuwa mjanja kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.